Mapendekezo ya kamati za usalama mkoa na wilaya imekuwa pajengwe bwawa litakalosaidia maji kutokutawanyika tawanyika na kuleta haya mafuriko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakumbuka ningali waziri wa fedha wakati ule, nilitumwa na Mheshimiwa Rais kushughulikia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidete na mabwawa mengine pacha kama 7 au 8. Fedha imeshapatikana ya ujenzi wa mabwawa hayo. Kinachofanyika sasa hivi ni kukamilisha masuala ya kitaalamu ili tusije tukapeleka fedha tukaweka bwawa katika eneo ambalo halitatibu tatizo la mafuriko. Kwa maelekezo yangu, waheshimiwa mawaziri wa sekta, waelekezeni wataalamu wakamilishe haraka sana masuala yale ya kitaalamu ili ujenzi huu uweze kuanza, ili tuweze kupata suluhisho la kudumu la kuyahifadhi maji hayo yasitawanyike na kuleta haya madhara. Tutajenga pale Kidete ambayo na fedha yake ipo, na tena mkae mmalizie na yale mengine 7. Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi tumeongea, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tumeongea, tukiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ili na yale mengine ambayo fedha yake ilikuwa bado haijakamilika tutumie utaratibu ule tuliokubaliana, ili na yenyewe yote yajengwe ili tuweze kupata suluhisho la kudumu. Lakini si hiyo tu, nipongeze serikali ya wilaya na mkoa kwa hatua za awali ambazo wamechukua za kuwahamisha hapa na kuwapatia misaada ya kibinadamu. Na leo hii serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tayari imeweka milioni 23 ili kuongezea fedha ambayo imehitajika katika matumizi ya siku hata siku. Na maombi niliambiwa ilikuwa milioni 67, 23 tayari zimeshakuja ili muendelee kuwapatia misaada ya kibinadamu inayotakiwa. Na hizo zingine, kwa sababu na waziri wa fedha yuko hapa na viongozi wanaohusika na masuala ya maafa, mawasiliano yataendelea ili kuweza kuhakikisha utu wa Mtanzania, utu wa Wanatindiga unalindwa na kuhakikisha kwamba haya ambayo yamekuja, ambayo ni ya sehemu mabadiliko ya tabia nchi na sehemu ni mvua za Mwenyezi Mungu, yasisababishe utu wa Mwanatindiga, utu wa Mtanzania ukapotea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa uliowaona ni familia hizi nyumba kaya 150. Nimemuita kamishna wa ardhi, yuko pale nyuma, asimame umuone. Yule ndio kamishna wa ardhi wa Morogoro, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapa naye amenithibitishia kwamba hii taarifa ya 150 hawa wanaopatiwa viwanja vya square mita 700 700 vya Tindiga na kadhalika, eneo linakwenda, zoezi analifanya yeye mwenyewe, analisimamia wenyewe na wataalamu wake na wataalamu wa halmashauri ya Kilosa, litapatikana ndani ya miezi 6.
Ya kutoa pole na faraja kwa ndugu zetu ambao wamepata maafa ya mvua ambazo zimenyesha kuanzia tarehe 28 mwezi wa Disemba 2025 mpaka tarehe 1 jana Januari 2026. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hatua hii. Naomba tumpigie makofi mengi Waziri Mkuu kwa kitendo hiki cha kiungwana alichokifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nimesema, maafa haya yamegusa katika tarafa 4 ndani ya wilaya hii ya Kilosa, kwa maana ya tarafa ya Magole ambako kule tulipata upepo mkali siku ya tarehe 28 ambao uliandamana na mvua kubwa, na inakadiriwa kwamba ndani ya mvua ile kulikuwa na viashiria vya mvua ya mawe. Jumla ya kaya 408 ziliathirika na upepo huo pamoja na mvua ambazo zimenyesha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja wetu na mshikamano wetu, jitihada za kurudisha makazi ya wenzetu zimefanyika na zinaendelea kufanyika. Kwa wale ambao walikuwa wana uwezo wa kurudisha, jitihada hizo walifanya kwa kushirikiana na ndugu jamaa na wasamaria wema, lakini kwa ambao hawana uwezo, Serikali tayari imeweka utaratibu maalum ya kuwasaidia ili waweze kurudi kwenye makazi yao ya kudumu.